Bana, jana imechezwa mechi ya makundi kuelekea AFCON ya 2025 ambapo ilizikutanisha Taifa Stars na timu ya Ethiopia. Ni mechi ambayo Taifa Stars walikuwa wenyeji wa Ethiopia, na mechi hiyo imeibua mijadala mingi sana kiasi kwamba watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti na kikosi cha Taifa Stars. Before mchezo hujaanza au before kila kitu hakijafanyika, maandalizi yalivyokuwa, Taifa Stars inajiandaa kucheza hiyo mechi, ilionekana itakuwa ni mechi nyepesi sana kwa Taifa Stars kiasi kwamba hata vilabu vyetu vikubwa, namaanisha Yanga, Simba na Azam, vikawa vimeunganisha nguvu kwa ajili ya kuisupport au kuwasapoti wachezaji wa Taifa Stars pale ambapo watapata ushindi kwa kuweka pesa kwamba Yanga wata contribute milioni 5, vivyo hivyo Simba na Azam pia milioni 5 5, lakini pia serikali ita contribute milioni 5, ambapo itakuwa milioni 20 ambazo hizo watapewa wachezaji endapo tu wataifunga Ethiopia kuanzia magoli 3. So unaona ni jinsi gani ambavyo ni mechi ilikuwa inaonekana itakuwa ipo wazi kwa klabu kwa timu ya taifa, lakini kilichotokea uwanjani ni tofauti na wengi walivyokuwa wana expect. Mechi ilikuwa ni sio, haikuwa na mvuto kwa kifupi. Ni mechi ambayo ilikuwa very slow na ilikuwa ni bored sana, tofauti na wengi walivyokuwa wamedhania, na ni mechi ambayo ukiangalia just like makocha especially kocha wa Taifa Stars waliingia kwa kwenda kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Kwa sababu gani? Ukiangalia kikosi jinsi kilivyokuwa kimepangwa, nyuma kule kama kawaida Jobu, lakini pia Baka, upande wa kushoto Mohamed Hussein, na kulia alikuwa anacheza Lusajo Mwaikenda, lakini ukiangalia katikati palikuwa na Mkami ambaye ndo captain wa timu ambaye naye mindset yake ni ulinzi. So ukiangalia pia mbele yake Mkami kulikuwa na mbele yake Mkami kulikuwa na Novatus. Sasa ukiangalia hawa wote mindset zao wote ni kulinda. Sasa huwezi ukaenda kucheza mechi ya nyumbani ambayo ni ya ushindi ukaingiza ukaingiza wachezaji wa namna hiyo. So utakuwa wewe unaenda kulinda zaidi ya kushambulia, na ni kitu ambacho wengi kiliwashtua, kwa sababu wengi tuliamini ataenda kufungua turbo na kwenda kuwashambulia, kitu ambacho kikaifanya mechi iwe ngumu zaidi kwa Taifa Stars pale ambapo Ethiopia wao walikuja kuzuia tu, yani ni kukaba njia na kuendelea kuishi kwenye mchezo ambao wanaucheza Taifa Stars, kwa sababu Taifa Stars walichokuwa wanakifanya ni kumiliki mpira. Mpira wakiwa nao hawawezi kwenda mbele, kwa sababu mbele hamna mtu ambaye ana mindset ya kushambulia ambaye anaweza kazifungua njia ambazo Ethiopia walikuwa wameziziba. So ilikuwa ni shida kweli kweli. Sasa baadaye after half time kocha akashtuka akaanza kuingiza wachezaji ambao ni attacking mindsets. Kwa mfano akamuingiza Mudathir Yahya ambaye baada tu ya kuingia mchezo ukawa umebadilika, Taifa Stars ikaanza kushambulia kwa nguvu, lakini it was so late. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wale Ethiopia walikuwa wamesha set mfumo wao na walikuwa hawatoki kwenye mfumo wao. So Taifa Stars ilibidi wapate shida kweli kweli, jinsi gani ya kuweza kuwageuza au kuwabadilisha tena waingie kwenye mfumo wao ambao wameanza nao. So ikawa ni kazi kweli kweli, kiasi ambacho kilipelekea mechi ikawa ngumu sana na kuisha kwa magoli kwa kuisha kwa bila bila, yani bila kufungana, kitu ambacho wengi kimewastajabisha na kushangazwa na kiwango pia cha timu ya taifa ambavyo walikuwa wanacheza, kiasi kwamba wengi wakahoji tunaanzaje kusema akina Msuva na Samatta wamezeka kwenye hii club, kwenye hii timu ya taifa. Bado uhitaji wao ni mkubwa, tunahitaji sana huduma yao kwa mashindano haya ya kimataifa, kwa sababu hamna mtu ambaye yupo matured kiasi kwamba anaweza kaipush timu iende mbele au jinsi gani ya kutafuta matokeo au uzalendo unakuwa. So ni kitu ambacho wengi kikaibua maswali na wengi wakasema ifikie hatua Mbwana Samatta na Msuva waombwe msamaha na waendelee kuichezea timu ya taifa mpaka pale ambapo tutaamini kwamba hao wachezaji wengine wamekop na kuweza kuendana na kasi yao. Lakini pia wengi wakaenda mbali zaidi na kusema pia wachezaji wa kigeni ambao wapo nje, foreigners, ni wakati sasa wa kuendelea kuamini na kuwaita, kwa sababu tukisema tuendelee kuamini hawa vijana muda kitu ambacho wanakifanya ndo kama hivi, so inakuwa bado ni kazi na kunakuwa hakuna tena ile nguvu ya kuipush timu ya taifa kuweza kufanya vizuri. Lakini katika hayo hayo kuna wengi wakahoji pia na wengine wakaweka mijadala yao. Kuna Simon Patrick ambaye tunajua huyu ni wakili wa klabu ya Yanga. Yeye akaanza kwa kusema yeye akadiri upande sana wa upande wa mashabiki na wapenzi au wa kuipa nguvu timu ya taifa. Yeye akaanza kusema hivi, timu yetu ya taifa imepoteza mvuto ama ni Watanzania wamehamishia mapenzi yao kwenye vilabu? Huyu ni Patrick ambaye aliuliza hilo swali kwamba kwa jinsi ambavyo mechi ilikuwa jana na viingilio vilivyokuwa rafiki, wengi walitegemea huenda labda uwanja ungejaa kwenda kuisupport timu yao, lakini imekuwa ni tofauti. Lakini ukiangalia hapa nyuma matamasha yamefanyika ya Yanga na Simba, wa viwanja vilikuwa vimefurika. Sasa hiki ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na yeye amejaribu kujiuliza hilo swali. Lakini pia Msola ambaye alikuwa ni mwenyekiti na kocha wa zamani wa timu ya Taifa Stars, yeye alianza kwa kusema yeye alianza kwanza kwa kuwaomba TFF au kumwomba rais wa TFF ambaye ni namzungumzia Karia hapa. Yeye kwanza alianza kwa kusema shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutoishia kufurahia hamasa inayotolewa na rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan kwa timu ya taifa kuwapa pesa kutokana na ushindi, bali wanapaswa kuitumia fursa hii kuunda taasisi ambayo itasaidia nchi kuandaa wachezaji bora watakaokuwa msaada kwa nchi, tofauti na hivyo ilivyo hivi sasa. Msola aliyasema hayo jana alipokuwa akihojiwa na kipindi cha Sport Extra cha Clouds FM. Alifafanua juu ya uhaba wa washambuliaji na magolikipa katika timu ya taifa ambalo ni tatizo linalojiridhisha kupitia mchezo dhidi ya Ethiopia. Dr. Msola amesisitiza kuwa hamasa ni nzuri, lakini ukitazama uhalisia wachezaji wetu wengi wao hawapati hata nafasi katika klabu zao. Tafsiri yake TFF inapaswa kulitazama hili kwa kina zaidi ili kuitumia fursa hii nzuri ya uwepo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha dhamira ya dhati ya kuinua sekta ya michezo nchini. Huyu alikuwa ni Dr. Msola ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwa kocha wa timu ya Taifa Stars. Na hayo yalikuwa ndo maoni ya wengi ambao waliangalia ule mpira wa jana, lakini pia wengi walijaribu kuweka taswira yao kwenye kikosi jinsi kilivyokuwa kimekaa. Kwanza kwa kitendo cha kocha kumwanzisha Kibabage namba 11. Wengi walihoji inakuwaje Kibabage, watu wamezoea anacheza nambari 3. Ndio unaweza ukamchezesha mchezaji ambaye ni versatile, anaweza kacheza namba nyingi au tofauti tofauti uwanjani, lakini kwa Kibabage wengi hawajaona hicho kitu na wanamuona akiwa anacheza nambari 3. So wengi wamejaribu kuhoji kwamba kama alikuwa ni tatizo la winga, mbona ma wings wapo wengi sana kwenye vilabu vyetu? Basi labda angemchukua hata Malik, namaanisha Faridi Musa ambaye yeye ni versatile, ambaye anaweza akacheza wings, anaweza akacheza kiungo, lakini pia anaweza akacheza beki nambari 3.
So yeye kitendo cha kumwanzisha Kibabage ambaye mindset yake ni ulinzi ilikuwa bado ni mzigo kwa timu ya taifa, kwa sababu yeye akili yake kubwa ilikuwa ni kama analinda kuliko kushambulia. So mengi yamezungumzwa kupitia mechi ya jana. Mimi naamini pia makocha wamejifunza kupitia vikosi ambavyo wameanza navyo jana au kikosi ambacho wameanza nacho jana. So tutegemee mabadiliko kwenye kikosi ambacho kitaanza kwenye mechi inayofuata na Libya ambayo itaenda kuchezewa Ivory Coast mara baada ya huko Libya viwanja vyao kutoka qualify kuweza kuandaa au michezo ya kafu. So tutegemee kuona mabadiliko kwenye mechi inayofuata, na ni mechi ambayo Taifa Stars inabidi washinde ili kuendelea kufufua uwezekano wa kuweza kushiriki mashindano ya AFCON mwaka 2025.